Eh? Wewe unasikia sasa, huyu kijana kwa hapa hivi anaitwa Hassan, kijana mdogo sana wa miaka 36, na jana ameshikwa akiwa mboka. Wewe unasikia aje? Ubazenga mahali huwa anapigia mboka yake inakuanga on the road kwa highway na anaipiganga akiwa solo eh. Sasa huyu jamaa kitu anafanyanga inakuanga ati anaombanga lift, alafu mkifika mtaa fulani anakutoka. Sasa jana alikuwa amechila hapo junction ya Isiolo -Garbatula, akangoja msee fulani akakaa na ile lori yake yenye kwa hapa hivi chini. So huyu msee akamchapia ni aje, mazee mimi niko mbaya, si unibebe uende uniweke mtaa ingine nimeona inaitwa Acha Town. Hii story ni madCI wanapeana eh. Hiyo mtaa inaitwa Acha Town. Sasa si akaingia kwa gari na wakaanza kuingia maraundi, lakini pia unaweza shangaa mbona huyu driver ambebe hata kama akikuanga na roho mzuri, na hizo magari zao zenyewe zinakuanga zimeandikwa driver under instructions not to, but achani hiyo part is important. Si wakabebana wakaenda hivyo wakafika hiyo mtaa ya Acha Town. Sasa ni Bazenga, rada tumefika, si udondoke. Usikii sasa huyu jamaa anakataa kushuka na huyu jamaa sasa akatoa kisu. Usikii sasa vile alitoa kisu huyu dere ni kama adrenaline yake ilipiga one touch juu alifungua hiyo mlango teke akahepa mbio mbio hadi wapi, akaenda kwa stenje. Sasa kuna stenje inaitwa Acha Police Post, akaenda hapo hivyo akaripoti. Sasa ni asi sasa waingie mboka teketeke juu hata msee hajaenda mahali. Sasa huyu jamaa mwenye ameacha kwa gari huyu Hassan sasa ako zile za akiwa amechill tu hapo kwa masaid mira, anaona wa kwani nafuatwa wa marada. Unajua magari za makarau utaona hizo malights nini nini. Usikii sasa Bazenga ni aruke mbio kwa kiti ya dere na aanze kuendesha hiyo gari, na Makiu sasa anaendesha akienda mtaa yenye ajui ni wapi juu kwanza amepanic. Usikii sasa ameenda hivi akiendesha ni kama anaenda side za Isiolo, but sasa akachukua branch nyingine akaingia wa kumbe ile branch alichukua mazee, usikii nampeleka wapi? Kwa ile police post yenye ama karo wanamfuata wamemtoka. So Bazenga ako kwa Kamaram Road eh. Mbele ni police post, alafu nyuma pia ni ama karao wenye wanamfuata. Bazenga sasa usikia ametense, aliduaje? Aligongesha gari hapo hivyo kando ya mti, na ndio maana unaona hiyo gari saa hizi inakaa hii design. Sasa huyu Bazenga vile amegongesha gari, si ni makarao sawa wakuja waangalie rada. I think labda Bazenga alikuwa anataka kujipeleka Sayuni, labda hivyo ndio kichwa yake ilimuonyesha like ile ya wacha ni deal na hii kitu mbio mbio hivyo. Wakakama wakamchukua ile saa kumpiga masache usikie sasa wanapata Bazenga ako na kisu, Bazenga ako na panga na Bazenga bado ako na screwdriver. Na shangaa screwdriver sasa alikuwa anataka kufanyia kazi gani? So wana confirm that yenyewe huyu ni msee mwenye alikuwa anataka kupiga huyu dere mangori. Sasa vile tunabonga, huyu Bazenga ako pale hivyo stenje kidogo kidogo, sasa ndio mambo yake sasa inajulikana ni aje aende kwa koti. Bazenga aende achajiwe. Wase wanajua law vizuri, huyu Bazenga atachajiwa na nini na anaweza kaa ndani kama how long hivi ukiangalia. Na hii stuff yake si ni bailable ama si ndio? Wewe unasikia sasa, huyu kijana kwa hapa hivi anaitwa Hassan, kijana mdogo sana wa miaka 36, na jana ameshikwa akiwa mboka. Wewe unasikia aje? Huyu Bazenga mahali huwa anapigia mboka yake inakuanga on the road kwa highway na anaipiganga akiwa solo eh. Sasa huyu jamaa kitu anafanyanga inakuanga ati anaombanga lift, alafu mkifika mtaa.